Bwana, kuna ukweli gani kuhusu uwepo wa mazombi? Je, ni kweli wapo ama ni story tu za kwenye mamovie? Hii ni Bongo Vibe TV Online, channel pekee yenye kuletea mambo mazuri. Fanya tu kwenda YouTube na usubscribe, pia weka alama ya kengele on ili iwe inakupa kila taarifa tuliyoipost kwenye hii channel yetu. Jina langu naitwa Golden One, Mr. Dodi. Unaweza ukawa unajiuliza zombi ni kina nani na wapoje? Je, ni wale ninaowaona kwenye movie ama? Cha kujibu ni kwamba zombi wana muonekano wa kibinadamu. Siku zote zombi huaga hana sura, ana sura mbaya, hanaga sura nzuri. Mwili wake unakuwa umeoza kutokana na damu yake kuwa chafu na kupoteza element zote za kibinadamu. Akili yao sio ya kawaida, haiwezi kufasiri vitu, huvutwa na damu ya mwanadamu aliye hai ambaye mfumo wake wa mwili unafanya kazi. Zombi hana uwezo wa kuona, ila ana uwezo wa kusikia sauti. Kadri miaka inavyozidi kwenda, filamu za mazombi zinazidi kuja tofauti tofauti, yani zinazidi kubadilika. Zombi ya mwaka 1968 sio hii zombi iliyotoka mwaka 2020. Mwaka 1968 ukija kuangalia filamu ya mazombi ambayo ilitoka ilikuwa inaitwa The Night of Living Dead, the first film zombies. Na tukiangalia hii filamu ya 2020 ya Army of the Dead, ukiangalia kuna utofauti mkubwa wa aina ya mazombi. Mazombi ya kwanza yule alikuwa soft sana, zombi ambaye anatembea taratibu sana. Ila zombi ya sasa iliyotoka, zombi ana sura mbaya mbaya mbaya, yani mpaka imepitiliza, mwili umeoza kabisa, na zombi wa sasa anakimbia balaa, yani hatari. Huyu zombi wa sasa ana uwezo mpaka wa kujitawala. Kama umeangalia Army of the Dead, nafikiri tutakuwa tupingani kabisa rafiki yangu. Tukiongelea filamu ya Z World na mpaka series ya Kimarekani ya The Walking Dead, ndio filamu ambazo zimeshika best rating. Ila swala la zombi kutawala, zombi kuwa na wanajeshi wake ise tumefikia mbali sana. Yani ndio uwezo wa mazombi wetu sasa hivi ulipofikia. E bwana, mpaka sasa kuna idadi ya 7900 ya filamu za mazombi zilizouzwa na takwimu inaonyesha asilimia 90.4 ya watu hupenda kuzitazama. Filamu ya kwanza kabisa kama nilivyokuambia hapo awali ilitoka mwaka 1968 ikienda kwa jina The Night of Living Dead. Wakati filamu hii inatolewa, zombi ilikuwa ni hadithi ya kweli, sio kwamba inasikika tu, ila ni hadithi ya kweli kabisa. So niko hapa kukueleza ilikuwaje, kuwaje, ikawaje, ikawaje yani. Woi, hey, hatari. Tulitambue kwanza neno zombi limetokea kwenye lugha za watu wa Afrika Magharibi, kama ulikuwa hujui. Huku kwa Afrika yani. Wenyewe wakiwa wanalitaja kama ndizumbi, ikiwa na maana ya maiti huko Gaboni huko. Na nyingine ni zambi, ikimaanisha roho ya mtu aliyekufa. Tafsiri hii inatokea katika lugha ya Kikongo, hapa tu majirani yani. Inasemekana ni kwamba kulikuwa kuna mila na desturi za huko Afrika zilizohusishwa na imani za kishirikina, matendo kama ulaji wa watu, kufufua binadamu waliokufa na kuwatumia, ilikuwa ni moja ya ibada za kiasili kutokea Afrika Magharibi. Na tukio hili lilipewa jina kama sherehe za Voodoo. Katika masuala ya utumwa yaliyotokea kipindi hicho, kuna baadhi ya nchi za Afrika watu wao walikuwa transported, I mean walisafirishwa kutokea Afrika kuelekea nchi za makoloni walikotoka huko. Kama kuangalia kama Wakongo wenyewe koloni lao lilikuwa French, hivyo asilimia kubwa ya Wakongo walichukuliwa kuelekea French. Sasa walipofika kule French wakiwa kama watumwa, kilichotokea ni kwamba Waafrika wale ambao wana imani ile walichukua dini yao na kwenda nayo, walakini sheria ya Ufaransa na Uingereza walitaka kuwatumwa wale wabadilike kuwa Wakatoliki, ambao dini ilikuwa iko kule imemilikiwa Uingereza. Kilichoibuka ni kuwa dini ama imani ile ilishika kasi sana. Voodoo au Voodoo ilichukuliwa ikawa kama imani ama dini yao huko Haiti. Bwana, Haiti kama uifahamu vizuri, Haiti ni kama kisiwa ambacho kwa sasa hivi kinaitwa Caribbean. Iko kisiwa kipo katikati ya Uingereza na Amerika. Iko kisiwa kinatawaliwa na Waafrika tu. Yaani kuna Waafrika wengi wengi sana, ndio maana imani hii imeshika kasi sana huko ya Voodoo. Kuna chifu wa Voodoo, kuna miliki yao kabisa. Ni ngumu sana kuona kuingiza imani zao ovyo ovyo huko, imani zako wewe zikaingia kule ovyo ovyo.
Pia Obea ya huko Jamaica, Santeria nchini Cuba, na wenyewe wameiadapti hii imani ya Voodoo ama Voodoo. Hivyo ibada kama ya kufufua watu na kuwatumia ama kula nyama za watu zilikuwa ni mambo ya kawaida sana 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 huko. Zombi, neno hili huko Haiti linatafsirika kama roho ama mzuka. Pia kuna watu wanaitwa bokoli, yani the meaning ya kwetu ni kwamba ni wachawi wa huko. Walikuwa wakitumia njia hiyo kama kutumia kama mbadala wa watumwa, yani wenyewe walikuwa wanawachukua wale wanafufua na kuwafanya kuwa watumwa wao na kuwapeleka kwa makoloni, wakiwa wanatumia dawa ya asili na miungu hiyo. Sasa wale watu wale ambao walikuwa wanafufuliwa walikuwa ni kwamba hawana akili vizuri, wako kama wapumbavu wapumbavu. Yani ukisema the meaning of mpumbavu ni kwamba mtu ambaye anafanya kitu ye mwenyewe haelewi. Umeona mpaka hapo? Yani ndio hivyo. Sasa walipewa jina la zombie. Zombie hiyo sasa ndio ikavuma ikavuma mpaka kuitwa zombie. Ripoti za ulaji wa watu, zabihu ya wanadamu na ibada hatari za wafu huko Haiti zilikuwa na za kila wakati, kila mara zilikuwa zikifanywa hizo issue. Ilikuwa karne ya 20 baada ya Marekani kuichukua Haiti mnamo 1915. Ambapo hadithi hizi za uvumi wa uwepo wa karibu wa zombi, vikosi vya Kimarekani vilijaribu kuharibu mifumo yote ya dini ya asili ya Voodoo ambayo ilileta vitu kama hivi, ambayo kwa kweli ilishika kasi ile dini. Katika igizo la White Zombie lililofanywa mwaka 1932 lilibeba uhalisia wa mambo yaliyokuwa yanaendelea kipindi hicho. Mwisho kabisa wa uvamizi wa Marekani huko Haiti mwaka 1934. E bwana, tukinukuu kutoka kwa mwandishi wa habari na vitabu William Seabrook anaelezea kuwa alikwenda Haiti mnamo mwaka 1927 na aliandika kitabu alichokipa jina la Kisiwa cha Uchawi juu ya safari yake, yani The Magic Island. Seabrook alijitangaza yeye mwenyewe akisema yeye ni primitivism, mlaji wa nyama mbichi haswa za binadamu. Anaelezea kuwa alijiunga na ibada ya ulaji wa watu huko Haiti na Afrika Magharibi alipoenda. Seabrook anasema aliona watu wengi wakiwa kwenye shamba la sukari la Haiti, watu waliokuwa na macho ya mtu aliyekufa, sio vipofu, ila wakitazama ni kama waoni, na ushirikina wote aliokuwa amesikia ni wa kweli kabisa katika hiyo nchi. Watu wale walikuwa ni wanadamu wasiokuwa na akili za kawaida, waliolazimika kufanya kazi mashambani kwa kutumikishwa, alisema Seabrook kwenye kitabu chake. Mwandishi mwingine ni Zora Hurston, mwandishi wa habari mweusi anayeheshimika sana sana. Anasema, nilikuwa na nafasi adimu ya kuona na kugusa hadithi zilizosikika, kumbe ni za kweli. Hurston baada ya kuandika siri hizo nzito kutokea Haiti kwenye kitabu chake, aliondoka kwa haraka katika hiyo nchi akiamini jamii za asili za Voodoo zilikuwa na nia ya kumuua. E bwana, jamii hii imejificha sana pamoja na mila zake za kufufua, japo sasa hivi kumetokea mchanganyiko wa watu tofauti tofauti, watalii, hivyo tamaduni sasa hivi zimekuwa zikiingiliana. Hivyo asili hii ya kufufua, kuzika imekuwa sio maarufu sana kama hapo awali. Sasa hivi ni ngumu sana, ni kama tuongelee hapa Tanzania tuseme uchawi uliokuwa unafanyika mwanzo sio kwamba uchawi unaofanyika sasa, kwamba ule mwanzo uko hadharani, ila wa sasa hivi sidhani, lakini du sikumbuki vizuri bwana, mimi sio legend. Siwezi nikakupa historia kwamba bwana Tanzania ilikuwaje kipindi cha nyuma, kwamba ilikuwa na uchawi sana ama vipi. No, mimi sijui sana, ila unakuta kuna zamani walikuwa wanatumia vitu kwa bila kujificha, ila kwa sasa kutokana na mwingiliano wa tamaduni tofauti unakuta zile tamaduni za zamani zinaanza kupungua pungua, kuondoka. Hivyo ndivyo ilivyotokea kwa Haiti, kumepelekea kupungua jamii ya Voodoo, na mpaka sasa tamaduni za kisasa za Kimarekani ndizo zilizoenea. Bwana, kumbuka tu kusubscribe channel yetu ya Bongo Vibe TV Online. Hii ni Stukiza, tunakupa mastori na kila kitu ambacho kina trending, mastori matamu matamu. Hii ni sauti ya Golden One.
Bongo Vibe TV Online ndo chama la wana. Usisahau tu kusubscribe, mimi nakukumbusha alama notification on ni muhimu mtu wangu kabisa, yani hivyo upate kila story ambayo tunaitupia YouTube. Bwana, shout out to you. Thank you.